Muhtasari wa Muliko.
Hujambo, karibu kwa muktasari wa Muliko awamu hii ya saa 9 mchana. Naitwa Mimu Mohamed. Mgombea wa kiti cha uwakilishi wa wadi ya Gongoni kwa tiketi ya Wiper, Johnson Zai, amewataka viongozi wote wa kisiasa kuhakikisha kuwa wanauza sera zao kwa njia ya amani. Akihutubia wakaazi wa eneo hilo huko Gongoni, kuwa kuna haja wananchi kuwapiga maendeleo.
Muktasari wa Muliko.
Afisa msimamizi wa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS katika kaunti ya Lamu, Jacob Orale, amesema kuwa takriban watu 14 wameuawa na wanyamapori na wengine zaidi ya 50 wakijeruhiwa wakati wa kiangazi kilichopita. Akizungumza mjini Lamu, Jacob amesema kuwa ukame ulioathiri kaunti hiyo umesababisha uhasama kati ya wanyamapori na binadamu, huku akisema kuwa visa vya watu kuuawa na wanyamapori vikiripotiwa katika gatuzi dogo la Lamu Magharibi.
Muktasari wa Muliko.
Mwanaharakati wa vijana katika eneo la Majengo, kaunti ya Mombasa, Fatuma Abdalla, amewataka viongozi kufanya maamuzi ya busara wakati wa uchaguzi mkuu na kuwachagua viongozi watakaowatekelezea maendeleo. Kulingana na Fatuma, mara nyingi vijana wamekuwa wakishawishiwa kifedha na kufanya maamuzi yasiyofaa, hali inayochangia vijana wengi kusalia nyuma kimaendeleo.
Muktasari wa Muliko.
Kufikia hapo ndipo natamatisha muktasari wa Muliko. Naitwa Mimo Mohamed, endelea kutegea Radio Kaya.
Na huo ndio muktasari wa Muliko.